Mimi nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru Law School of Tanzania, uongozi kwa kwanza, kama nilivyosema jana, kwa kuona umuhimu wa kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali, maana yake kukubali kuendesha haya mafunzo kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, East Africa Human Rights Institute, lakini chini ya ufadhili wa Tanzania Human Rights Defenders Coalition. Na sisi kama Tanzania Human Rights Defenders Coalition ni mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, na sifa yetu kubwa ni kuona watetezi nchi hii wanakuwa ni watu weledi wenye maarifa ya kuweza kutetea na kulinda haki za binadamu kwa namna ambayo ni inaendana na dunia sasa hivi, kwa namna ambayo inaendana na sheria na taratibu za nchi, na kwa namna ambayo wale mnaohudumia wataridhika na huduma zenu. Kwa hiyo kama mtandao sisi kiu yetu kubwa ni kuwaona nyinyi kama watetezi katika maeneo mbalimbali ya utetezi mnafanya vizuri, mnafanikiwa na mnaendelea kuwasaidia Watanzania kwenye masuala mbalimbali yanayohusu masuala ya sheria na haki za binadamu. Kwa hiyo kama nilivyosema jana, watetezi wa haki za binadamu wanafanya kazi katika maeneo mengi. Sisi tuna thematic area ambazo mnafanyia kazi zaidi ya 14, yaani maeneo ya haki za binadamu zaidi ya 14, na msaada wa kisheria ni eneo mojawapo kati ya hizo 14. Na sisi tumeanza kutoa mafunzo kulingana na maeneo ya watu wanaofanya eneo hilo. Kwa mfano hapo tulikuwa tumechanganya wanaofanya shughuli zingine, wanaofanya sijui kwa mfano mazingira, wanaofanya sijui, ingekuwa vurugu mechi. Lakini tumechagua watu ambao mnafanya kazi moja. Training zetu zote, mafunzo yetu yote tumekuwa tukijaribu kuhakikisha kwamba watetezi wa haki za binadamu mnapata mafunzo kulingana na kazi ya pamoja katika eneo mnalofanyia kazi. Kama mnatetea watoto, basi mnakutanishwa watoto mnaotetea watoto, mnapata mafunzo haya endelevu. Kwa hiyo kwa ufupi, hayo ni maeneo ambayo tunadhani tumeendelea kufanyia kazi na tunashukuru kwamba ni endelevu. Tukitoka hapo tutaendelea maeneo mengine, kanda zingine kwa ajili ya kuwafikia watetezi wengi zaidi. Kwa hiyo elimu mlioipata tunaamini mtaitumia vizuri na tutaendelea kutoa mafunzo mengine. Hili ni eneo ndogo tumeona, kuna maeneo mengine tutakapotangaza, wakati mwingine hata tufanye kwa mtandao, muwe tayari. Yaani muwe tayari kwa sababu sio wakati wote tunaweza kuwa na hela ya kuja kukaa hapa. Mafunzo mliona haya yanahitaji muda mwingi, bado kuna maeneo mengi hatujagusa, lakini kupitia taasisi zetu hizi tatu za kitaaluma tunaweza tukaendeleza, tukatengeneza kozi mbalimbali za kuwajengea uwezo nyinyi ambazo zitakuwa zinarushwa online. Unaweza ukaambiwa tu labda changia hela ya bando au nini, ukiwa huko nyumbani unasoma. Vitu tujenge huo utamaduni wa kupenda kusoma, kugharamia ka elimu. Mtu akikwambia toa 50,000 ukapata knowledge ambayo ungeweza kuilipia milioni 2 au ungeweza kuipata kwa mwaka, usione ni aibu. Elimu ina faida sana kwako, kizazi chako na kwa taifa zima na kwa dunia kwa ujumla. Kwa hiyo tujenge utamaduni wa kujifunza. Kama watetezi wa haki za binadamu tujenge utamaduni wa kujifunza, kuelewa nani, kujipitisha mahali mbalimbali ambapo tunafanyia kazi, sheria, sera, miongozo mbalimbali itatusaidia sisi tusiingie katika migogoro wakati mwingine hata na watu tunaofanyia kazi. Leo mmefundishwa kwa mfano masuala ya ethics, utamaduni, namna ya kuangalia unapofanya kazi zako kama msaidizi wa kisheria. Wakati mwingine unaweza kuwa unafanya makosa pasipo kujua. Pasipo kujua. Sasa unaweza kufanya kosa, mlipewa mfano leo kwamba kuna mtu alikuwa amekwenda kusaini document, kumbe alikuwa hata hajarenew certificate upande wa kama ni wakili. Sasa baadaye yule aliyekuwa na mteja wake akasema lazima ndaua mimi mawakili wote kwenye hilo firm. Sasa wakati mwingine makosa madogo madogo ya kutokujua, ya uelewa yanaweza kufanya ukajikuta unaingia kwenye risk hatarishi. Na ndio maana sisi mtandao ambao kazi yetu ni kulinda usalama wenu, tunaamini kabisa kwamba mkiwa very smart, mkiwa mmeiva, mkiwa mna uelewa wa hali ya juu, changamoto za kiusalama kwenu zinakuwa zinapungua. Zile riski ambazo mnaweza mkakumbana nazo wakati wa kazi zenu zinaweza zikawa zimepungua, kwa sababu mtu ukiwa very smart, ukiwa una uelewa hali ya juu, hata zile changamoto ambazo za kikazi, masuala ya negligence, sijui nini, ulikosea wapi, ulisahau kufanya nini, umemfanyia mteja kitu ambacho kakasirika, akataka kupiga, na vyote vitakuwa vimeondoka, yani vitapungua, haviwezi kuondoka moja kwa moja, lakini tunaweza tukasema vitapungua kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo nawasisitiza, endeleeni kutumia fursa zinazokuja. Safari hii mmepata ufadhili huu, lakini huenda mafunzo yatakayofuata baadaye tusiwe na ufadhili wa kuwaleta hapa. Tunaweza kuwa na ufadhili labda wa kuwalipa walimu waandae hizo topic, wawafundishe online. Mtashindwa hiyo?
Na online hiyo sio kwamba unakaa siku nzima. Faida ya online ni kwamba unaweza ukaambiwa saa 10 mpaka saa 12. Alafu unaendelea na shughuli zako. Unaambiwa tena siku nyingine saa 10 mpaka saa 12. Kwa hiyo unaweza kujikuta unasoma huku na dunia ndio inakwenda sasa hivi, yaani unasoma unaendelea na kazi zako. Lakini angalia hizi siku mbili hapa. Siku na kazi zako nyingi umeacha. Naona umezime stop. Kwa hiyo tujenge, tukiona baadaye tutakuwa tunaendelea kurusha kama kuna fursa, tutaangalia kuna gap tena ni wapi mnahitaji kufundishwa zaidi, tutakuwa tunatangaza. Unaweza ukaambiwa changia bando nini, vitu vidogo, msikimbie. Yaani jenga culture ya kutenga kwa mfano 200,000 kwa mwaka kwa ajili ya elimu yako, sio tatizo. Binadamu anatakuwa brain yake iendelee kushiba kama unavyokula chakula. Shida yetu kubwa tunajua tumbo tu ndio linakula, lakini hatujui kwamba ajali hiyo. Hatujui kwamba hata akili inahitaji kula, si ndio? Akili inahitaji kula kila siku. Tena nadhani akili inahitaji kula zaidi kuliko hata tumbo, kwa sababu dunia inabadilika kila seconds. Mambo yanabadilika dunia kila second, miongozo, standards kila dakika. Kwa hiyo tuweke kabisa ratiba. Ukishakuwa mtetezi wa haki za binadamu, msaidizi wa kisheria, sheria zinabadilishwa kila siku. Kila bunge likikaa linatoka na nini? Na amendment. Sasa wewe kama upate muda wa kukaa hivi, huu ndio muda wa kukaa na kukumbushana. Kuna sheria imebadilika, kuna vifungu vimebadilika. Sasa hivi labda tulikuwa tunalipa fee labda 100,000 imepunguzwa imekuwa ni 50. Kumbe wewe ushalipa miaka miwili ya mlaki, umeendelea kutuma wakati fees ilishakuwa nini? Ilishapunguzwa. Kwa hiyo kwa ufupi mimi niwashukuru na niwashukuru pia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tumekuwa nao pamoja kwenye mambo kama haya kuhakikisha kwamba zile roles za university au academic institutions zinaendelea kufanyiwa kazi. Mojawapo ya role za university au academic institutions ni kutoa knowledge. Kutoa knowledge kwa Watanzania duniani kote. Kazi za university au any learning institution, institute yoyote ya kutoa elimu, kazi yake ni kutafuta watu kuwapa elimu. Sasa hiyo fursa wao wamekubali, sio tu kule darasani kwamba waende chuo kwa enroll. Kazi ya vyuo vikuu au institution ni pamoja na kuja kwa wananchi kutoa hizi short courses fupi fupi, elimu kupitia mifumo mbalimbali. Zamani walikuwa wanatumia mambo mengi, mihadhara, machapisho makubwa. Siku hizi hata mitandao tu ipo, ni rahisi sana kutoa elimu kwa dunia sasa hivi kuliko miaka ya nyuma. Kwa hiyo mtu asiwe na sababu yoyote ya kushindwa kufanya kazi yake nzuri ya legal aid kwa sababu labda anadhani ana elimu. Elimu sasa hivi ipo, taasisi za kukupa elimu zipo, ni wewe tu kuamua kutenga muda wako kwa ajili ya kupata elimu katika eneo lako unalotetea haki za binadamu. Basi kwa ufupi niwashukuru tena University of Dar es Salaam, niwashukuru Law School kwa kutupa kwanza kushirikiana pamoja, lakini pia kutupa nafasi. Tungeenda hotelini tungelipa hela nyingi sana, lakini kwa sababu hivi vyuo viko kwa ajili ya elimu, inapendeza kukaa kwenye chuo, si ndio? Ungekuwa sasa hivi huko Regency huko ungekuwa na mambo mengi yanapishana pishana makelele, lakini hapa amekaa utulivu, ni eneo la kujifunzia. Unajua ukikaa, wanasema ukienda Roma kaa kama ishi kama Waroma. Ukikaa kama eneo la chuo chuo, hata akili yenyewe inafanya nini? Inafunguka kwa sababu umekaa eneo la kusomea somea, si ndio? Kwa hiyo kuna faida kwamba unaona vitabu huko library nini, akili inaanza kuambia kumbe hapa niko eneo la shule. Kwa hiyo at least ungekuwa huko sehemu nyingine kwa lunch time ungeweza kupiga bia moja, ungekuwa huko hotelini maana unakutana, ukipita hivi unakutana na counter ya bar na nini. Kwa hiyo shikaki kidogo, lakini hapo unakutana na vitabu na kukumbusha kwamba ngoja nirudi nikasome, si ndio? Kwa hiyo niwashukuru sana Dr. Vero, karibu sana, tusaidie kufunga mafunzo yetu haya. Sawa sawa.
Asante coordinator. Kazi yangu mimi ni rahisi, kufunga mafunzo. Msaada wa kisheria. Msaada wa kisheria. Kauli mbiu yetu hiyo tuondoke nayo na tuliyoyapata hapa tukayafanyie kazi. Basi nami pia niwashukuru THRDC, Law School of Tanzania, waandaaji wote waliotuwezesha kuweza kufanikisha mafunzo haya. Nadhani kama kuna kitu tumeona ni kwamba yapo mengi ya kujifunza, si ndio? Wakati wa ufunguzi Mr. Onesmo hapa alisema kwamba hii ni module ya kwanza. Kwa hiyo kuna haja pia ya kuendelea kufanya nyingine ambazo ni more specialized, kwamba tunatenga muda, labda tunasema leo tunakuja kufanya criminal issues, kesho tunakuja child issues. Kwa hiyo hiyo ndio take away kwamba siku mbili tu hatuwezi kukava vitu vingi tukasema kwamba tumetoka hapa ni manguli.
Kwa hiyo tunahitaji kutenga muda zaidi, na mratibu hapa amesisitiza umuhimu wa kujifunza kila siku, sihitaji kuongezea. Kwa hiyo tunawapongeza washiriki wote ambao wametenga muda wa kuweza kufika kwa hizi siku mbili. Naamini wapo waliokumbushwa, wapo ambao wamekuta mapya, yote kwa manufaa ya msaada, utoaji wa huduma ya msaada wa kisheria Tanzania. Basi kwa maneno haya natangaza kwamba mafunzo haya yamefungwa.